Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kwa uamuzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweka wazi kwamba ataweza kupigania nafasi ya kuwa mwenyekiti mpya wa AU katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika Februari mwaka 2025, ni wazi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa ameweza kujiondoa katika siasa za nchini Kenya. Ila mtazamaji, ningependa niweze kukufahamisha na habari njema, ni kipi ambacho kitaweza kumkumba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kufanikiwa kushinda kuwa mwenyekiti mpya wa AU, hasa kutokana na ushirikiano mwema ulioko hivi sasa katika taifa la Kenya kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baadhi ya viongozi katika muungano wa Azimio la Umoja wanaamini kwamba endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kushindwa kufanikisha azma aliyokuwa nayo, ataweza kurudi katika muungano wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, hilo huenda likaweza kushindwa kushuhudiwa, kwani huenda BBI ikaweza kurejeshwa rasmi. Wadhifa wa Mheshimiwa Rais William Ruto utaweza kubaki kama ulivyokuwa katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kupanga. Ila kwa kutokuwepo kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wadhifa wake utaweza kuchukuliwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, huku naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua akibaki nyuma. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kuuliza maswali endapo hilo litaweza kufanikiwa. Ila sote tunafahamu kwamba matamshi ya hivi karibuni ya Mheshimiwa Rais William Ruto anaamini kwamba kutokana na matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, serikali ya Kenya Kwanza itaweza kuruhusu yeyote yule aliyekuwa katika uchaguzi huo kupata ushindi na sio kupoteza. Hivyo basi, hii ni habari njema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ni wazi kwamba katika wadhifa atakaokuwa ameweza kukabidhiwa ni wadhifa wa mamlaka ya juu. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.